Mama, mimi shuleni nimeshafukuza, mwalimu kanifukuza.
Sababu ni
Mama, kwani wewe hujui sababu ambayo mimi imenirudisha hapa sasa hivi?
mwalimu nilishaongea naye kwamba anivumilie.
Sawa mama, umeongea naye. Lakini unajua mwalimu anaweza akakubali pale pale kwa sababu wewe upo. Ndo kama hivi saizi mimi kashanifukuza, kaniambia nisiende shule bila hela ada.
Mwanangu, kama mashamba nimeshauza sana, kama pombe nimeshauza. Kwa hiyo mwanangu, umeshakuwa tayari binti mkubwa, nawe ujitambue.
Sasa mama, mimi nitajitambuaje?
Wewe umeshakuwa binti mkubwa, sio mtoto. Kama kunema nimeshakunema, inapaswa ujiongeze.
Nijiongeze? Unamaanisha nini?
Nenda katafute bwana ili akusomeshe.
Bwana? Mama, yaani leo umefikia hatua mpaka ya kuniambia mimi nitafute bwana anisomeshe?
Mimi sina hela.
Kwa mama unamaanisha mimi niende nikauze mwili wangu kwa sababu ya elimu wakati wewe upo? Haiwezekani mama. Mimi siwezi nikatoka hapa niende nikauze mwili wangu. Mama, kumbuka mimi ni binti yako bado mdogo, na afu wewe inatakiwa mimi unisomeshe ili nije nikusaidie. Mimi nikauze mwili wangu kweli mama? Hapana, mimi siwezi. Wewe kama umenichoka, niambie tu bwana, mwanangu mimi nimeshindwa kukusomesha, nimekuchoka hapa nyumbani. Mimi naona nikiendelea kukaa hapa nitakujibu majibu mabaya mamangu. Afu nikaja kuonekana mimi mjeuri. Acha niondoke.
Hivyo mtoto una akili kweli wewe? Mimi nakupa maarifa ya kutafuta hela ili ujisomeshe, unaniona mimi sina akili.
Tabu alikuwa anaishi na mama yake, kwao hali ni ngumu,
Mama, hata mimi nikuache na maisha yako, maana naona ushanichoka. Siwezi kukaa na mtu ambaye ananifundisha mambo mabaya.
Nenda, umeshakuwa binti mkubwa.
kipato chao kidogo sana, akikizi majukumu. Kwenye upande wa elimu alishindwa endelea, kwa maana uwezo ulikuwa mdogo kwa mama. Kakutana na vishawishi vya mabosi kumtaka, yote kapambana nayo, majaribu akayashinda.
Mamkubwa. Mamkubwa.
Be mwanangu. Vipi, mbona mapema hivyo mwanangu?
Mamkubwa, mimi nimefukuzwa shuleni. Nimeenda kwa mama kumwambia kwamba shuleni nimefukuzwa, inatakiwa ada. Mama alichonijibu mamkubwa.
Majibu gani tena?
Mama
Mwanangu, eh? Kakujibu nini?
Mama kanambia,
Ongea basi alichokuambia mwanangu.
mama kanambia mimi sasa hivi nimekuwa.
Umekuwa kwa hiyo ukafanye nini sasa?
Kanambia nini nikatafuta wanaume wanisomeshe.
Ina maana mdogo wangu ndo anakuambia wewe ndo katafute wanaume?
Ndiyo mama.
Hivyo kweli huyu ana akili kweli? Yeye kalelewa maisha haya. Eh? Basi mwanangu usilie. Kwa nini anakunyanyasa hivi mwanangu? Eh? Mimi ndo mama yako mkubwa. Sasa sikiliza, hapa umefika mwanangu. Umesikia? Leo nitampiga mpaka anijue. Yaani anaweza kuambia maneno ya kipumbavu mtoto mdogo namna hiyo. Ingia mwanangu ndani, inuka uende ndani. Mimi leo nitaenda kupambana naye. Leo ngoja nije Nyoshe huyu. Maana kila siku mdogo wangu ana matukio. Leo nataka niende nikamnyoshe kabisa. Maana hii nimeshachoka kabisa maana kunyanyasika huko kabisa. Kwa nini anamnyanyasa mtoto wake mwenyewe? Mama Tabu leo. Yaani leo utanijua leo mimi kama nani. Haiwezekani mtoto Mama Tabu. Wewe Mama Tabu wewe. Hey! Vipi kwani? Mbona uko hivi mdogo wangu? Mama Tabu. Maskini Mungu. Mungu wangu we. Ah, Mungu wangu. Mama Tabu. Mama Tabu. Mama Tabu. Mungu wangu, mdogo wangu. Kitu gani kimekukuta hapa jamani Mama Tabu? Sasa inakuwaje mdogo wangu? Nani kakufanyia hivi mdogo wangu jamani Mama Tabu wewe? Eh? Mama Tabu. Mama Tabu, wewe mdogo wangu. Mtoto nitaenda kumwambia nini leo mimi? Eh? Mtoto nitaenda kumwambia nini sasa jamani? Ah, maskini mtoto yule nitamwambia nini maskini Tabu? Nimemwambia kabisa ngoja nikapambane na mama yako. Leo naukuta hapa jamani haupo duniani. Mdogo wangu Mama Tabu, mtoto bado mdogo. Amekukuta nini mdogo wangu jamani? Kipi kilichomkuta mdogo wangu? Hata kuumwa hajaumwa. Hii haiko sawa. Acha niende kwanza kwenye usalama.
Mama Tabu. Mama Tabu. Mama Tabu. Mama Tabu. Ina maana dada yako amekuua? Eh? Ulikuwa na kosa gani hadi nakufanyia unyama kama huu? Mama Tabu ameshakufa. Alafu yule anatoka si dadake kabisa. Anaweza kufanya kitendo kama hiki? Sidhani. Tu kwanza niwahi kwake.
Tabu, umetoka nyumbani au umetoka shule?
Nimetoka nyumbani kwa mama.
Mamako ulimwacha achaje?
Nimemwachaje? Mama nimemwacha achambua mboga.
Na mamako mkubwa yupo?
Hayupo, ametoka ameelekea huko kwa mama.
Tabu, mamako amefariki.
Wewe nini? Umeanza kuchanganyikiwa sasa hivi? Yaani nimetoka nyumbani nimemwacha mamangu mzima yupo anachambua mboga sasa hivi unaniambia mamangu kafariki.
Mamako amefariki na aliyemuua mamako ni mamako mkubwa.
Afu sikia, sitaki uniletee ujinga ujinga wako hapa. Usiniambie mambo yako ya umbea umbea. Naomba utoke uondoke. Mamangu kafa, mamangu kafa. Umemuua wewe? Nimemwacha mamangu yupo salama na mamangu mkubwa akatoka hapa kaenda huko kuongea naye unaniambia kafa. Mtolee umbea umbea wako hapa.
Tabu. Sio kila anayekuja kwenu anakuja kuleta umbea. Mimi naondoka, akili kichwani mwako.
Kombola mbona simuelewi? Anakuja ananiambia mamangu amefariki, wakati mimi nimemwacha nyumbani anachambua mboga. Ngoja nikahakikishe.
Kila vipi, mbona umechelewa sana kupiga simu?
Muda mrefu sana simu yako inatumika tu muda wote, yani nakupiga simu inatumika, yani kama dakika 15 zishapita mpaka sasa hivi.
Nilikuwa na mchongo muhimu sana. Vipi, ushamaliza kazi?
Kazi ishakwisha kitambo sana bosi wangu, yani hapa ni muda wa kutoka na kuondoka kabla jambo halijawa kubwa hapa.
Uko wapi sasa hivi?
Bado niko kwenye hii nyumba hapa, nyuma ya hii nyumba.
Sasa bila kuchelewa, nenda katoa ushahidi haraka sana. Hakikisha usiache ushahidi wa aina yoyote hapo. Sawa?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Haya, fanya hivyo mapema sana.
Sawa sawa.
Tabu, mbona anapata tabu, anapitia magumu sana, umri wake mdogo
Mama. Mama. We mama we. We mama. Huyo Kombola kumbe muongo. Ananiambiaje mamangu amekufa wakati hata nyumbani kwenyewe hayupo? Na mama sijui kaenda wapi. Sijui ameenda kwenye mipombe yake huko.
tabu, anapitia magumu sana, umri wake mdogo sana, anapitia magumu sana, umri wake mdogo sana, anapitia magumu sana, umri wake mdogo sana.
Vipi dokta?
Mgonjwa amemleta, inaonekana alikuwa serious sana. Kwa hiyo vipimo vinaonyesha kuwa amefariki.
Amefariki?
Ya, amefariki.
Dokta, huyu mtu sisi tumemkuta njiani akiwa amelala tu. Kwa kulingana sisi na huruma yetu, tukaona bora tumfanyie hisani kumleta hapa hospitali. Atufahamiane naye kabisa.
Ina maana hakuna ndugu yote mnafahamiana naye?
Sasa sikia dokta. Fanya mpango huyu mtu azikwe na manispaa.
Sasa
Anapitia magumu sana, umri wake mdogo sana.
Tabu, tunasema mimi mbele kila siku. Twende ukashuhudie mwenyewe kwa macho yako.
Nikashuhudie nini?
Twende. Habari za sasa dokta?
salama, habari yako
Salama. Dokta, kuna mwili uliletwa na watu wawili. Wakati mimi natoka wao wanaingia. Yule mama mimi namjua.
kijana? Kwa maelezo niliyopata na wale watu walioleta mwili, wamesema yule mtu hana ndugu.
Dokta, huyu hapa ni mwanae kabisa.
Kutokana na utaratibu wa hospitali yetu, akiletwa mtu ambaye hana ndugu, huwa tunaandika ripoti na mwili wake unachukuliwa na manispaa kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Kwa hiyo ushatoka tayari.
Dokta, nilikuwa naomba samahani sana. Tuone huo mwili wa huyo mama. Nilikuwa naomba sana na kuomba dokta, na kuomba.
Sasa sikiliza kijana, kwa maelezo niliyopokea kwa wale waliomleta, wamesema hana ndugu. Sasa kama ndugu yake ndio wamekuja naye,
Samahani dokta. Nilikuwa naomba umuonyeshe mwanae mwili wa mama yake.
wewe mgumu kwa, nimesema mwili umeshaondoka tayari na manispaa. Sasa nitamuonyesha mwili upi na hapa upo? Sikiliza kijana, mimi na kazi nyingi za kufanya. Katumia utaratibu mwingine, lakini kwa hapa hatuwezi kumsaidia.
Tabu alikuwa anaishi na mama yake, kwao hali ni ngumu, kipato chao kidogo sana, akikizi majukumu. Kwenye upande wa elimu alishindwa endelea, kwa maana uwezo ulikuwa mdogo kwa mama.
Kombola, zungumza basi. Umenitoa hapa umenipeleka hospitali. Tunafika hospitali hakuna kitu chochote unachoniambia wala sijaona kitu chochote. Unanirudisha huku nyumbani unalia. Unamaanisha nini? Niambie basi, labda kuna kitu kimetokea.
Tabu, hata nikikwambia hautoniamini.
Kitu gani hicho ambacho unataka kuniambia mimi? Mimi nisikiamini? Kombola, niambie basi shida nini mpaka inakufanya wewe ulie?
Tabu, utapata shida na tabu kama lilivyo jina lako.
Tabu, mbona anapata tabu, anapitia magumu sana, umri Mdogo sana.
Muda umeenda. Mama mkubwa mpaka saizi hajarudi. Isitoshe njaa inaniuma sana. Alafu mama mkubwa hajaniachia hata kitu cha kupika. Ngoja niende kwa mama kwanza nikale. Alafu nirudi kulala huko. Maana siwezi kukaa na mama. Inaonekana mama pombe zake zimeshaanza kumuasili. Mpaka ananiongelea maneno machafu machafu. Acha niende, maana usiku unazidi kuwa mkubwa. Nimeondoka nimefunga mlango. Tena narudi mlango upo hivi hivi. Ina maana aloniambia Kombola yana ukweli?
Tabu, mamako amefariki.
Hapana, haiwezekani. Sio kweli, sio kweli. Mama mkubwa naye yupo wapi?
Dokta,
Huyu hapa ni mwanae kabisa.
Kutokana na utaratibu wa hospitali yetu, akiletwa mtu ambaye hana ndugu, huwa tunaandika ripoti na mwili wake unachukuliwa na manispaa kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Kwa hiyo ushatoka tayari.
Hapana. Hapana mama. Kweli mama umeniacha mama. Hapana. Mamangu. Umeniachaje mama? Mama. Mama umeniachaje mwanangu? Mama mimi nasoma mwana. Ungetakiwa nisomeshe hadi nimalize. Kwa nini umeondoka mama? Umeniacha na nani? Mama. Hii sehemu hii inaonekana sio sehemu salama. Mamangu hawezi kufa kirahisi rahisi na mwili wake nisiuone. Siwezi kubaki hapa. Bora nikatafute msaada.
Mbona mwenzako anajitahidi huyu? Futi 12 anaruka ukuta.
Angalia na mwili.
Tuwe makini.
Angalia mwili mgumu wote.
Tuwe makini, kazi za hatari.
Komanda. Wa binti, binti.
Wewe njoo hapa.
Sogea hapa.
Wewe umetoka wapi usiku?
Nyumbani.
Alafu unapita pita tu hapa mwanangu kama joka la kibisa muda au sio? Unatuchukulia poa sio?
Wajibu swali wewe sawa. Hebu jibu bwana.
Watuletee msiba mwanangu muda wa sherehe huu.
Wa Joni. Wa hiki chakula mwanangu kashaiva huyu hapa.
Wewe mwanangu.
Oa.
Wewe peleka mezani tukamle, kashaiva tayari.
Kwa hiyo mboga au sio?
Peleka mezani tukamle, kashaiva huyo mwanangu.
Kumbe kweli. Oa, kaa juu hapa. Oa mwenyewe mwanangu, nyanyuka kaa juu hapa.
Kumpata tabu. Tabu, mbona anapata tabu, anapitia magumu sana, umri wake mdogo sana, anapitia magumu sana, umri wake mdogo sana. Tabu, mbona anapata tabu, anapitia magumu sana, umri wake mdogo sana, anapitia magumu sana.
Tabu. Tabu. We Tabu.
Wewe, nimeshakwambia kwamba sikutaki na sitaki unifuatilie. Usitumie hela zako kwa sababu ya kunyanyasia sisi tulikopo na hali ya chini.
Kwa hiyo unalizika sana kuishi maisha magumu wakati sisi wenye pesa zetu tupo. Eh? Mimi nitakutunza, kila kitu unachotaka utapata. Mimi na hela. Sawa?
Sijakataa kama hauna hela, lakini siwezi kufanya hicho kitu chako ambacho unachokitaka wewe. Nimeshakwambia kwamba endelea kukaa na hela zako na mimi nitabaki na umaskini wangu.
Tabu, ukikubali kuishi na mimi nitabadilisha maisha yako. Hata maisha nyumbani kwenu nitabadilisha pia. Mamako ataachana na kuuza pombe za kienyeji zile.
Naona kama unanipotezea muda wangu. Alafu sikia nikwambie, kama umaskini ni wa kwetu sisi tumeumbiwa, na utajiri ni wa kwako wewe ulioumbiwa. Kwa hiyo usitumie pesa zako kwa ajili ya kutunyanyasa sisi maskini.
Angalia. Binti mzuri lakini unang'ang'ania kuishi maisha magumu. Unajifanya mjuaji. Nitakomesha. Lazima mamako nimtoe duniani. Pumbavu. Kuna wakati upasi kufikiria muda uliopita. Hebu tazama. Sasa ni saa ngapi? Eh? Sasa ni usiku. Nikikuacha hapa kuna watu watakufanya vibaya. Hata kama unipendi, mimi napaswa nikusaidie. Sawa? Twende nyumbani. Kesho asubuhi utajua wapi pa kuelekea. Sawa?
Hata nikisema nikatae kwenda, saizi nitaenda wapi? Sina namna. Acha niende naye. Kesho asubuhi nitajua pa kwenda.
Hakuna namna. Twende nyumbani.
Jaribu akayashinda, mabosi akaamua mamake Tabu ili waweze kumpata Tabu. Tabu, mbona anapata tabu, anapitia magumu sana, umri wake mdogo sana, anapitia magumu sana.
Halo bosi. Huyo binti uliyemsaidia jana ni msala kwetu. Unajua fika mama yake tushamtoa uhai, na inavyosemekana tuliyemgonga jana ni mama yake mkubwa. Kwa hiyo mpaka muda huu tunaweza tukawa matatizoni muda wowote.
Kila kama ni huyo mama, huyo binti ni ndugu yake. Huyo binti anapaswa auawe mapema sana, sababu tulimuua mama yake ili nipate muda wa kuishi naye, lakini kwa sasa ni ngumu. Anatakiwa uawe mapema sana kabla hajawa shida kwetu. Huyu binti amesikia maelezo yangu yote alikuwa nakueleza hapa. Kwa sasa unapaswa ufike nyumbani mara moja, kwa maana amekimbia tayari. Fanya haraka sana mzee.
Sawa sawa, haina shida bosi. Sasa hivi hapo nafika.
Mabosi wakaamua mama yake Tabu ili waweze kumpata Tabu. Tabu.
Kila hapa kumeshakuwa majanga, sawa? Hatuna muda wa kupoteza. Chukua gari twenzetu.
Tuliza kwanza, tuliza wasije kukoja. Kuanzia sasa mko chini ya ulinzi. Mna kesi mbili za mauaji. Mengi zaidi tutaenda kuongelea mahakamani. Jambo afande, naongea na afande Mudrik. Niko mtaa Bogojo, nyumba namba 115. Nifanikiwa kuwakamata wahalifu, hivyo nahitaji msaada wa gari na askari ikiwezekana ili nije kusaidia hii kazi.
Habari za wakati huu ndugu zangu watazamaji wa Kifundo Gang, wadau wa Kifundo Gang. Niliosimama mbele yenu ni Director Kumbi. Ndugu zangu, hii filamu nadhani imewafunza mambo mengi sana, haswa kwenye upande wa mapenzi. Mwanaume hata kama una pesa kiasi gani, sio kupitia pesa zako uende ukamrubuni mwanafunzi ili mradi upate kile ambacho unachokihitaji. Kiukweli haiko sawa kama mlivyoona wenyewe. Tabu amepitia tabu na bado aliendelea kupitia tabu. Wewe unadhani nini kitamtokea Tabu kwenye maisha yake? Je, ataingia kwenye makundi ya madangulo au ataendelea kuishi vizuri vile ambavyo alivyokuwa na msimamo wake hapo nyuma? Kiukweli kaa tayari kusubiri season sasa yenyewe ya Tabu. Hii ni short film kuwapa amsha amsha. Karibuni sana Kifundo Gang, usikose kusubscribe, like, comment, kwa maana utakapo comment ndio manufaa yetu na tutajua wapi tuongeze, wapi tupunguze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tabu alikuwa anaishi na mama yake, kwao hali ni ngumu, kipato chao kidogo sana, akikizi majukumu. Kwenye upande wa elimu Alishindwa endelea, kwa maana uwezo ulikuwa mdogo kwa mama. Kakutana na vishawishi vya mabosi kumtaka, yote kapambana nayo, majaribu akayashinda. Mabosi wakaamua mama Tabu ili waweze kumpata Tabu. Tabu, mbona anapata tabu, anapitia magumu sana, umri wake mdogo sana, anapitia magumu sana, umri wake mdogo sana. Anapata tabu, anapata tabu sana.
Wamemchokoza mada.